Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa na Maisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo inazidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake. Lakini right now tunaona jienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Zipo tetesi ambazo zimeenea mtaani kuonyesha kwamba Rich Mavoko hayupo tena ndani ya lebo ya WCB Wasafi, lakini hakuna hata kiongozi mmoja ambaye ameweza kutoa tamko kuthibitisha kwamba ni kweli ameweza kujiengua pale ndani ya lebo ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz, Sallam SK pamoja na Bob Tale, hakuna hata mmoja ambaye aliyeweza kutoa tamko lolote. Lakini kitu ambacho pia kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii vile vile ni ile interview ambayo aliweza kuifanya na mtangazaji mmoja wa Times FM. Lakini vile vile kuna maswali kadhaa hivi ambayo aliweza kuulizwa. Kitu ambacho kimeweza kumake headline zaidi ni pale ambapo alipoulizwa kwamba Diamond anampendelea sana Harmonize kwa WCB. Jamaa hivi kama akaweza kupangua na kusema ya kwamba tangu nianze kwa WCB sijawahi kufikiria kuwa kuna mtu anapendelewa, kila kitu ni jitihada zako binafsi. Ndio kitu ambacho pia alichoweza kukijibu pale ndani. Bwana, mimi kama niulize swali hivi kwa upande wako imekaaje? Hebu drop comment yako hapo chini alafu uweze kuniambia kwamba unaichukuliaje. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama ukibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Nite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Kasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now I'm signing out.